Mbona kama uko sawa?
Kaka, hii vita ni ngumu, siwezi.
Sewando, tatizo lako ni moja tu. Unapenda kuingilia ugomvi ambao haukuhusu. Sasa naomba unisikilize. Na nakushauri jambo moja. Acha kufuatilia vita isiyokuhusu. Na kingine, yule unayempambania unasema ni mdogo wako, wala si damu yako. Chekecha akili yako.
Sio damu yangu, ni mdogo wangu, si damu yangu. Hii swala kweli ni zito.
Ah, vipi bwana?
Ah, vipi ndugu yangu?
Safi.
Ah, uzima upo?
Ah, uzima upo bwana.
Ah.
Vipi hali ya ndugu yako kwanza?
Ah. Yaani bwana ndugu yangu Likanaandu, hali ya ndugu yangu haiko sawa, na kila muda kila saa inabadilika, na sio kwamba inabadilika kwa uzuri kwamba labda anaendelea kupona. Hapana, hali inakuwa mbaya zaidi.
Da. Sasa ishakuwa hatari. Kwa hiyo mnachukua hatua gani kwanza?
Ah, ndugu yangu, yaani sasa mpaka tufikia hapa, maana kama mfano kama mwenyewe hapa akili shafeli, yaani sijui niingilie wapi nitoke wapi, maana hapa mimi nimehangaika, lakini bado yaani mimi nimehangaika katika giza, katika mwanga, lakini sijapata dawa yake.
Ah. Ishakuwa hatari sasa.
Ah, yaani hapa mimi sijui nielekeze vipi, ila ndugu yangu mimi nashukuru sana tumeonana vitu kama hivyo. Hapa kuna dawa kidogo nimeagiziwa hapo, ngoja nikazichukue kwanza, nijaribu naye nikampelekea tuone inakuwaje hali yake.
Basi sawa, fanya hivyo maana unajua hali yake bwana. Ndio maana leo tumekutana hapa nimeona hali nikuulizie tu.
Ah, bwana ndugu yangu shukrani sana bwana.
Sawa ndugu yangu bwana.
Ah, asante sana mwanangu.
Sawa sawa.
Sawa ndugu yangu.
Wewe umetoka kwenye himaya ya kwa Msisi. Nisubiri na kuja sasa hivi.